Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo na kwa ulinzi na kwa mema mengi ambayo Mungu anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuzidi kumtumainia Mungu. Jumapili kama ya leo inabidi ushiriki katika misa takatifu, ukapata mahubiri, ukasali pamoja na wenzako, na ukatende yale ambayo inahitajika. Kwa hivyo sio ya kukaa nyumbani kwamba unatazama TV. Hapana, kwa TV huwezi pata Ekaristi, nenda kanisani. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka Ufunuo wa Yohane sura ni ya 12, tasoma mstari wa 7 hadi wa 9, pia tusome 13 hadi 18. Kisha kukazuka vita mbinguni. Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale, ambaye huitwa pia Ibilisi au Shetani, ambaye huudanganya ulimwengu wote. Naam, alitupwa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Joka lilipotambua kwamba limetupwa chini duniani, likaanza kumwinda yule mama aliyekuwa amejifungua mtoto wa kiume. Lakini mama huyo akapewa mabawa mawili ya tai apate kuruka mbali sana na hilo joka mpaka mahali pake jangwani, ambapo angehifadhiwa salama kwa muda wa miaka 3.5. Basi joka likatapika maji mengi kama mto, yakamfuata huyo mama nyuma ili yamchukue. Lakini nchi ikamsaidia huyo mama, ikajifunua kama mdomo na kuyameza maji hayo yaliyotoka kinywani mwa hilo joka. Basi joka hilo likamkasirikia huyo mama, likajiondokea, likaenda kupigana na wazawa wengine wa huyo mama, yaani wote wanaotii amri za Mungu na kumshuhudia Yesu. Basi likajisimamia ukingoni mwa bahari. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo Nashukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kutenda katika maisha yetu. Joka lilipotambua kwamba limetupwa chini duniani. Hiyo ndiyo mada yetu. Joka lilipotambua kwamba limetupwa chini duniani. Joka ni Ibilisi, ni Shetani, ni yule mwovu ambaye huwa tunaambiwa kwenye Injili ya Yohane 10:10 kwamba kazi yake ni kudanganya, kuiba na kuua. Kwa hivyo hana nia njema juu ya maisha yetu. Hana nia njema juu ya maisha yetu. Hana nia njema juu yetu sisi wote. Sababu kazi yake kudanganya, kuua na kuharibu. Unapoona uharibifu, unapoona kudanganya, unapoona mauaji, hiyo ni kazi ya nani? Ya huyo joka, ya huyo ibilisi, ya huyo shetani. Na somo limetuambia kwamba vita vikazuka mbinguni. Mikaeli na malaika wake walipigana na ile joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu joka alijipeleka vitani mbinguni, kapata malaika Mikaeli yupo, alishindwa. Yeye na timu yake walishindwa. Walishindwa. Shetani, joka, ibilisi hana nafasi mbinguni. Walipigana, lakini alifanya nini? Alishindwa. Jua alishindwa, lakini kupigana alienda kupigana, lakini akafanya nini? Akashindwa. Akashindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Alishindwa. Angewezana na Mikaeli na timu yake.
Hangewezana na Mikaeli na timu yake, alishindwa na kutupwa chini. Sasa joka lilipotambua kwamba limetupwa chini duniani, tumsifu Yesu Kristo. Huyu joka, huyu shetani, huyu ibilisi alifikiria atakaa mbinguni, alitupwa duniani. Sasa tuna deal na aliyekasirika, mtu ambaye amekasirika zaidi. Alitarajia akae mbinguni, ameshindwa, amefukuzwa huko. Na akatupwa wapi? Hapa duniani. Na anapotupwa hapa duniani hajabadilisha nia yake. Nia yake bado ni ile ya kuharibu, kudanganya, kuua. Kudanganya, kuharibu, kuua. Kwa hivyo tuna deal na huyu ambaye ako na makasiriko makubwa sana. Sasa shetani, ibilisi, huyu joka bado anaendeleza ajenda yake bado anaendeleza ajenda yake ambayo ni tumeiona tayari ni mbaya: kudanganya, kuua, kuharibu. Sasa nini inafanyika? Mashambulizi, attacks. Attacks, mashambulizi. Hajakubali kwamba alishashindwa. Pale msalabani alishindwa. Lakini shetani, ibilisi hajakubali. Hajakubali kwamba ameshindwa, hajakubali. Hajakubali kwamba ameshindwa. Nitaielezea sasa. Huyu ambaye anatambua, huyu joka ambaye anatambua kwamba ametupwa chini duniani anafanya nini? Kumbuka, huyu ambaye ametupwa chini amekasirika. Alikuwa anataka kulazimisha nafasi mbinguni, lakini hamna.
Alikuwa anataka kulazimisha nafasi mbinguni, lakini hamna. Tumeambiwa kwenye somo, kisha kukazuka vita mbinguni. Huyu joka, huyu ibilisi alitaka kutafuta nafasi mbinguni. Nafasi yake haiko huko. Yaani joka yuko very daring. Hauwezi ukaenda like kupigana kwa State House. Hapana. Hivi ndivyo shetani anafanya. Malaika Mikaeli na timu yake walipigana na yeye wakamshinda. Shetani hangeshinda, lakini hata kama anajua hawezi shinda, yeye yani kila wakati lazima ajaribu. Hata kama anajua hawezi shinda, kila wakati lazima ajaribu. Kila wakati lazima ajaribu. Anajua hatashinda, lakini lazima ajaribu. Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Ibilisi, joka, shetani hawana nafasi mbinguni. Kwa hivyo kama unamfuata shetani, jua kwamba hamuna nafasi mbinguni.
Yaani hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Huko sio kwao, huko sio kwake, aondoke. Afanye nini? Aondoke. Aondoke na aondoke kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Huko sio kwake na hana nafasi mbinguni, walimrusha nje. Na neno la Mungu liko very clear, linasema namna gani? Basi joka hilo kuu likatupwe nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi au Shetani, ambaye huudanganya ulimwengu wote. Uongo ni wa Shetani. Uongo ni wa nani? Ni wa Shetani. Unapoendeleza uongo, unakuwa unafanya kazi ya Shetani. Unapoendeleza uongo, unakuwa unafanya kazi ya Shetani, kwa sababu yeye ni muongo na he is out there kudanganya ulimwengu mzima. Lakini unapoishi maisha ya kiroho, unapounganika na Mwenyezi Mungu, huyo ibilisi, huyo joka unamtambua. Huyo ibilisi, huyo joka, unafanya nini? Unamtambua. Kwa sababu uko katika kiroho, uko katika maisha ya sala, umeunganika na Mwenyezi Mungu.
Naam, alitupwa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Huyo mjamaa alitupwa duniani hapa chini, hapa kwenye tunaishi mimi na wewe, hapa duniani. Hapa duniani ndio alifanya nini? Ndio alitupwa. Kama ni kutupwa, alianguka hapa chini kwa kishindo kikubwa sana, na timu yake wako very frustrated. Wako very frustrated. Hamna nafasi kwao mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Malaika Mikaeli ni malaika wa vita. Malaika Mikaeli ni malaika wa nini? Wa vita. Unapokuwa kwenye vita, kamwambia Mikaeli, nipiganie, kwa sababu najua huyu ambaye amenishambulia ni shetani, ni ibilisi, ni joka, na tayari wewe ulishamshinda. Hata saizi unaenda kumshinda. Hata saizi unaenda kufanya nini? Kumshinda. Kwa hivyo tujifunze sana kuomba hati ya sala ya malaika Mikaeli aweze kutupigania katika vita ambavyo tunapitia. Aweze kutupigania tunaposumbuliwa kwa njia moja au nyingine. Aweze kutupigania tunapokutana na changamoto katika maisha.
Kwa hivyo wewe kama Mkristo jifunze kupiganiwa vita vyako na nani? Na malaika Mikaeli ambaye tumesema ni mpiganaji. Saint Michael. Joka lilipotambua kwamba limetupwa chini duniani, likaanza kumwinda yule mama aliyekuwa amejifungua mtoto wa kiume. Ligundua, kumbe nimetupwa, niko hapa chini. Nikaanza kumwinda yule mama aliyekuwa amejifungua mtoto wa nini? Wa kiume. Kujifungua mtoto sio kitu kibaya. Kujifungua mtoto sio kitu kibaya. Kuna wakati baraka zinaingia katika mikononi mwetu, baraka kwenye mikono za watoto wetu. Huo ndio wakati wazazi wanashambuliwa ili wasifurahie hizi baraka ambazo ziko katika mikono za watoto wao. Ndio presha zinawapanda, ugonjwa wa sukari unawapanda, complications za mwili tu. Shetani huwa anashambulia hata wazazi wetu, hasa anapoona baraka zimeanza kuingia katika watoto. Ili hao wazazi wasifurahie hizo baraka ambazo ziko katika mikono za watoto wao. Mara hospitali, mara wamekatazwa kula hii. Wanakuwa tu na complications katika maisha yao. Nyoka, ibilisi, shetani Anapotambua yuko chini ametupwa hivyo, anaona wacha ajaribu kidogo hapa, aone kama atapata kitu, lakini wapi, haezi, kwa sababu God is in control. Mungu yuko in control. Mungu yuko in control. Mungu yuko in control. Ibilisi hatakuweza. Lakini mama huyo akapewa mabawa mawili ya tai apate kuruka mbali sana na hilo joka. Mungu ameingilia kati. Hata joka, hata ibilisi, hata shetani anapotushambulia, Mungu anaingilia kati. Alipewa huyo mama mabawa. Jamani, mjue huyu ni mama Bikira Maria, alipewa mabawa apate kuruka mbali sana na hilo joka. Alipewa mabawa. Lazima Mungu ahakikishe ametuweka mahali salama, mbali na hili joka. Lakini mama huyo akapewa mabawa mawili ya tai apate kuruka mbali sana na hilo joka, mpaka mahali pake jangwani, ambapo angehifadhiwa salama kwa muda wa miaka 3 na nusu. Mahali penye alipelekwa, mahali pa kuhifadhiwa salama. Basi joka likatapika maji mengi kama mto, yakamfuata huyo mama nyuma ili yamchukue. Yaani Ibilisi hakati tamaa. Joka halikati tamaa.
Ibilisi hakati tamaa. Ibilisi hakati tamaa. Ameshindwa mbinguni, amerushwa chini. Ndio huyo anafuatilia mama, ameshindwa, mama amepewa mabawa. Ndio huyu sasa anatapika maji, mafuriko, ili maji yamchukue. Anatapika maji mengi kama mto. Lakini nchi ikamsaidia huyo mama, ikajifunua kama mdomo na kuyameza maji hayo yaliyotoka kinywani mwa hilo joka. Silaha zake zote hazina nguvu. Silaha zote za ibilisi, za joka, za shetani hazina nguvu. Atazitoa, lakini usiogope. Lakini usifanye nini? Usiogope. Ardhi ilifungua kinywa kama mdomo na kumeza haya maji yote. Yaani Mungu atatumia hata nature kukuokoa wewe kutoka kwa mikono ya ibilisi. Mungu alitumia hata ardhi kuokoa huyu mama. Basi joka hilo likamkasirikia huyo mama, likajiondokea, kwa sababu mbinu zake zote zimeisha. Likaenda kupigana na wazao wengine wa huyo mama, yaani wote wanaotii amri za Mungu na kumshuhudia Yesu. Sasa hapo ndio tuko. Limetambua kwamba limetupwa chini duniani, limetambua kwamba halimwezi Mama Bikira Maria. Sasa linatugeukia sisi, mimi na wewe. Mashambulizi katika maisha, attacks.
Joka limekuja kupigana na sisi wazawa wa mama, mimi na wewe. Kupitia njia ya ubatizo tunakuwa Wakristo, kwa hivyo tunakuwa watoto wa huyu mama. Mashambulizi katika maisha yetu, attacks. Shetani, Ibilisi, joka hutushambulia kila wakati. Nitataja tu baadhi ya mashambulizi ambayo tunakutana naye katika maisha yetu ya kila siku. Mashambulizi ya akili au mawazo. Shetani anaweza shambulia mawazo yako, akili yako, kwamba uwaze tu mabaya. Unawaza tu mambo mabaya. Na inatakana tuwaze goodness, tuwaze mambo mazuri. Unapojipata kila wakati unawaza tu mambo mabaya, huyu mjamaa ameanza kukushambulia, kwa sababu kwa kuwaza mabaya utatekeleza hayo mabaya ambayo unafanya nini, umeyawaza. Na hapo utakuwa umejiunga na Ibilisi. Hapo utakuwa umejiunga na nani? Na Ibilisi. Utakuwa umejiunga na Ibilisi, utakuwa umejiunga na Shetani. Ibilisi anaweza amua kukushambulia mwili wako, magonjwa. Magonjwa moja baada ya ingine, kwako, kwa watoto, kwa baba, hivyo tu, ili hiyo nyumba isipate amani. Msikae chini mkajipangia chochote. Kila wakati mnaongea ni hospitali gani mtaenda, kwa sababu mmejaribu zote hamjapata nini? Nafuu. Na pia kushambulia uchumi wako, maisha yako ya kifedha. Napata pengine ni madeni yamejaa, au pesa unapata lakini zinaishia kwenye hospitali, au hazikai kwenye mikono zikusaidie. Unashangaa, jana nilikuwa na pesa kiasi fulani, hata nimefanyia nini? Hata huoni.
Mashambulizi takushambulia, kusukuma wanafamilia wako wenyu kwa pombe. Ndugu zako wote ni walevi, dada zako wote ni walevi, watoto wako wote ni walevi. Utakaa na walevi ukipanga nini? Anaweza amua kushambulia watoto. Watoto wanakuwa tu very indisciplined. Mtoto wako ambaye alikuwa mzuri, tabia mzuri, unajivunia mtoto wako, anakugeuka, mama, mimi sitaki ujinga wako. Anakugeuka, hataki kukusikiliza tena. Mashambulizi kwa watoto wako, mashambulizi kwa ndoa yako, ndoa yako ambayo ilikuwa na amani, from nowhere baba anabadilika au mama anabadilika, nyumba haina amani tena, ni kupigana, ni kuchokozana, ni kusumbuana, ni vituko tu kwa hiyo nyumba. Ibilisi ameamua kufanya nini? Kushambulia, kwa sababu ni wazawa huyo mama. Anaweza amua kutumia hasira, yaani unajipata unakasirika tu. Unakasirikia nini? Oh, mtoto amenyamba. Unakasirika kitu kidogo hivi, ameanza kutumia mlango wa hasira. Anatumia mlango wa nini? Wa hasira. Mashambulizi. Shetani anaamua hata kushambulia maisha yako ya kiroho, sala. Unakuwa mvivu kuja misa, kuwa mvivu kufanya sala zako, unakuwa mvivu kusoma neno lake Mwenyezi Mungu. Unakuwa tuna uvivu ajabu katika kufanya kazi ya Mungu. Anaweza amua kutumia majirani zako. Majirani wanakugeuka tu. Watu ambao mlikuwa mnaenda nao kwa jumuiya, misa, ni majirani. Ukiwa na shida unakimbia kwao, wakiwa na shida wanakuja kwako. Mnakasirikiana tu.
Anaweza amua hata kutumia mwajiri wako, anaanza kukugombanisha tu, anaanza kukufuatilia na kukuchunguza hivi hivyo tu. Lakini tukisali, Mungu anaenda kufanya nini? Kutusaidia. Mungu anaenda kutusaidia na mambo yetu itakuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mashambulizi yapo, attacks zipo, ni kwa sababu huyu ibilisi ako na makasiriko kwamba alishindwa. Hana furaha, anasikia vibaya, alifanya nini? Alishindwa. Sasa ndivyo ataendelea kukushambulia. Attacks zipo, ni kwa sababu umemchagua Kristo. Kwa sababu umemchagua nani? Kristo. Atakushambulia kuletea umaskini katika mikono mwako, hata unashindwa kupata chakula, unashindwa kulipa kodi ya nyumba, ile hali uko na familia, haujui upeleka watu wapi, hujui ufanye nini. Uwe tayari kushambuliwa. Joka limetambua kwamba limetupwa chini duniani. Sasa kama ni kusumbua, ni hapa tu. Mbinguni hakuna nafasi kwake tena, ni hapa tu. Na hawezi shambulia ng'ombe, atashambulia mimi na wewe. Kwa sababu sisi ndio tumemchagua nani? Kristo. Hatutaki mambo yake Ibilisi. Hatutaki mambo yake Ibilisi. Mungu atatusaidia, tusiogope. Mungu atatusaidia, tusiogope Ibilisi, joka, shetani na mashambulizi zao. Tusiogope kwa sababu tayari Mungu ametuonyesha tutashinda. Ibilisi anatuwinda, Unasikia hata watu wakisema, oh, Father, siku zile nisikuwa nakuja kanisa nilikuwa vizuri, siku hizi nimeanza kuja kanisa hata mambo yangu iendi. Usiseme hivyo. Kwa hivyo tuko na kazi ya kufanya. Kazi gani? Kusali. Mimi na wewe kusali kila wakati, ili Mungu atupe nguvu za kumshinda huyu ibilisi. Za kumshinda huyu nani? Ibilisi. Shetani anaogopa msalaba kwa sababu pale msalabani alifanya nini? Alishindwa. Shetani anaogopa Mama Bikira Maria. Ndio maana hata picha za Mama Bikira Maria unapoziona amekanyaga nyoka, alishashinda. Shetani anaogopa maji ya baraka. Nikisema maji ya baraka ni maji ambayo imebarikiwa na ukipata Baba Mtakatifu, saizi ni Leo wa 14, mwambie kubarikia maji. Ukipata kardinali Mkatoliki, askofu Mkatoliki, padri Mkatoliki, ukipata shemasi Mkatoliki, hawa watu ndio watakubarikia maji. Maji ya baraka. Hiyo ndio maji ya baraka. Maji, hii mambo mengine, maji mengine sijui ya nani ya wapi, achana hizo ujinga. Iko na nguvu. Sakramenti za kanisa. Napoongea kwa Ekaristi, juu ya Ekaristi na sakramenti zingine, hasa Ekaristi inamaanisha Kristo, kwa sababu ni mwili na damu takatifu Yesu Kristo. Utapata nguvu za kumshinda Ibilisi. Sakramenti ya kitubio, unapoenda kwenye kitubio unaachana na dhambi, unakuwa na maisha masafi, maisha mazuri. Itakusaidia kupambana na huyu Ibilisi. Anaogopa hata watakatifu, sababu waliishi hapo ulimwenguni, wakamtambua, wakamshinda walipochagua njia za Mungu. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie na sisi pia tuwe na maamuzi mazuri, maamuzi ya kumfuata Kristo, maamuzi ya kumchagua Mungu kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo tukae tukijua mashambulizi yapo na tusiogope, tutashinda. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa neno lako. Nakushukuru kwamba umetufundisha mashambulizi yako, attacks ziko. Attacks zipo, lakini ni wewe wa kututetea, ni wewe wa kutupigania, ni wewe wa kutulinda. Naomba ukatutumia nguvu za Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu atakayetuwezesha kutambua kwamba haya ni mashambulizi. Roho Mtakatifu atakayetuwezesha kumshinda huyu ibilisi. Na pia Roho Mtakatifu ambaye anatupea nguvu hata tunapokutana na mashambulizi, tunaposhambuliwa kwa njia moja nyingine, tuzidi kusimama imara, kusali na kumtegemea Mungu. Damu Takatifu Yesu Kristo iendelee tu kufanya kazi katika maisha yetu. Mungu, hiyo neema tunahitaji. Na kule ambako tumeshambuliwa kwenye watoto wetu, kwa biashara zetu, uchumi wetu, afya zetu, maisha yetu, majirani, kule ambako tumeshambuliwa, naomba Mungu ukatupe enough grace ya kuweza kushinda hayo mashambulizi. Na kule ambako tulijaribiwa na tukajipata tumeingia katika mtego, tunaomba Mungu ukatunasue, ukatuondoe katika hiyo mitego. Mungu tutetee na tutetee kabisa. Natangaza surprise miracles juu ya maisha yetu. Tutende miujiza mikubwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Moto wa Roho Mtakatifu uendelee kuwaka. Surprise miracles zifanyike, njia zifunguke na tuzidi kupata amani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria aendelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mimi nawatakieni Jumapili njema, na kweli mkikaa mkijua mashambulizi yapo, lakini Mungu hawezi kukuacha, lazima tutashinda, maana we are victorious and we are serving a victorious God, na huyu ibilisi alishashindwa. Ni Fr.AGAPETUS. Tumsifu Yesu Kristo.